Yaani huyo mwenye namba za Yanga Afrika Mashariki na Kati kumzidi na ranki yake namba 5, anabomoka asubuhi, mchana na jioni, hata goli hapati.
Jana, leo na kesho.
6 times consecutively, mtu wa 5 Afrika kwenye namba. FAR Rabat anampata Simba namba kafu,
Hapana.
Kablia anampata Simba kafu.
Hapana.
Ndio maana nikakwambia tukianza kuangalia form utasema Yanga fomu yake imeshuka, nani imepanda? Al Ahly ya mwaka jana kuja mwaka huu ndio ile Al Ahly ya miaka mitatu nyuma, naye ka drop.
Wametimua na kocha.
Huyo huyo na uhatari wake, hajawahi shinda Tanzania siku nyingi balaa. Amfungi mtu yoyote Tanzania. Huu mwaka wa 8 anayebomoka na Yanga asubuhi, mchana, jioni. Al Ahly ya mwezi mara mbili kabomoka Al Ahly, Meddie Kagere MK14, Jose Luis Miquissone, alafu na sare ya 2-2 AFL.
Simba Sports.
Kwa Yanga Pacome alisema mimi peke yangu amniwezi nye Al Ahly. Pacome Zouzoua.
Chukua anachukua anachukua kwenye kiota.
Klabu bora barani Afrika kwenye numbers, kwenye kufunga magoli, numbers za magoli ni Mamelodi Sundowns kwa miaka 5 mfululizo. Wastani wa kufunga chuma, kuweka kamba nyavuni.
Dakika 190
Kwa sababu Mamelodi anaweza kukupiga kwako 4. Huyo Al Ahly mwenyewe kashapigwa za kutosha mpaka akachukua kocha huyu aliyotukua naye hapa.
na Yanga Afrika
Dakika 180 kashindwa kumfunga Yanga goli moja. Kamdhulumu yeye.
na 12 za nyongeza.
Kamdhulumu yeye na rais wa kafu wao.
Kwa maneno yako, Ahly na Yanga anavuka kwenye ile kundi.
Nimekwambia hivi, resources alizonazo Yanga. Yanga ana mchezaji ambaye Afrika hii peke yake ndo anatoka timu ya taifa ya Ivory Coast, anakuwepo kwenye kikosi cha kwanza.
Pacome Zouzoua.
Kamtafute, nenda Al Ahly, nenda Botola kule Morocco, nenda Algeria, Afrika nzima. Ichukueni vizuri. Yanga Afrika nzima ndio ana mchezaji mwenye hadhi ya kucheza kikosi cha kwanza Ivory Coast. Mabingwa wa AFCON. Si ndio? Bingwa nani wa AFCON?
Ivory Coast. Ivory Coast.
Anacheza kikosi cha kwanza Pacome, jezi namba 7 ya Solomon Kalou.